Kazi yetu TIC ni kuhakikisha kwamba mwekezaji yeyote anayewekeza Tanzania anakuwa na element za wanaita local content, yani kuhakikisha kwamba kuna sehemu kubwa au ndogo au ya kawaida ambayo lazima kuna ushiriki wa Watanzania katika lile eneo. Kwa tutakachofanya ambacho ili kuwa na uhakika, kwa sababu huyu tayari ameshaomba vile vivutio vya uwekezaji, wakati tunapitia ile performance contract tutaainisha na maeneo na asilimia na kiwango ambacho tungependa kuona Watanzania wanashiriki hapa. Kwa hiyo itakuwa itajulikana na itatoka kabla hata wajapewa nani zao. Lakini hata wao wameonyesha ni maeneo gani ambao wako tayari, kwa sababu vile vyumba kwa mfano floor ya pili nadhani watakuwa wanatoa kwa ajili ya ofisi. Sasa kwa ajili ya ofisi mtu yote anaweza kaja akachukua ofisi. Hata zina zile ofisi zitatumika tena kuwa ofisi za kutafuta wawekezaji wa nchi zingine, kwa sababu Dar es Salaam ofisi hazitoshi. Kwa ni lazima tukubali kwamba kwenye ushindani kuna fursa zinajitokeza, lakini ni fursa ambazo zinasaidia kuleta maendeleo ya nchi. Kwa la kwanza tutahakikisha kwamba sisi lazima kuna ushiriki wa Watanzania kwa kutumia performance contract ambayo atapewa, itaainishwa, itakuwa kama annex kwenye nini? Kwenye vivutio. Lakini la pili, kama mlivyoona, ni East Africa Commercial and Logistics Center. Kwa hiyo maana yake yeye sio soko la Tanzania tu, anataka aende na nje ya hapo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hawezi kumaliza soko la Tanzania. Hataweza. Yaani tunayo bado nafasi kubwa sisi ya kuhakikisha tunashiriki kwenye uchumi wetu kupitia pale Kariakoo na kuchukua sehemu ambazo zitakuwezwa hapa watakazopewa Watanzania. Nape mfano mdogo tu. Leo hii ukiangalia huko, ukienda huko nje, kuna warehouse nyingi mno za magari kutoka Japan. Si ndio jamani? Lakini hii imezuia watu kuagiza magari Japan? Haijawazuia. Watu wanaagiza magari, badala yake mtu anapata chaguo, ama achukue hapa Dar es Salaam, ama aagize Dubai, ama aagize mahali popote. Kwa hiyo ndio kukua kwa nchi katika shughuli za maendeleo. Ni fursa inatolewa zaidi. Na hawa watakuwa busy vile vile kama walivyosema, wanataka wafike Uganda, wapeleke bidhaa sehemu nyingine, ambayo kwetu sisi sasa itatuongezea pato wanapopeleka hizo nchi za jirani, ni pato linakuja Tanzania. Lakini vile vile atakuwa amepunguza matumizi ya fedha za nje ambazo zingekuwa zinakwenda nje kuleta vitu vyote kupitia mikono tofauti tofauti, itakuwepo hapa.
We started from this year, beginning of this year, and on 20th of April, we launched the project to the public. From then and up to now, we have already finished the structure part around 60 to 70% of the structure. So by this year, before December of this year, we will finish all the structure part. The remaining is the decoration. So for decoration, we're expecting by next year, June mwakani, we will start to operate the project. So you are most welcome to join us. It's going to be a very good opportunity for you to start your business and also to join us with this development of East Africa countries, of all the trading businesses, and also you're importing yourself, importing, exporting, to come to the trading hub and to develop, to work together with us. So it's going to be a good platform. It's going to be a good opportunity for you. If you wish to know more about the project and us, you are most welcome to Ubungo Plaza or to the site. So you will see us there. You are most welcome.
The total cost of the project?
The total investment of the project is 110 million US dollar. 110 million US dollar. Up to now, almost 70 million has already invested to the structure part and also importation of the materials and the machinery and equipment.
Material.